Wa GBP, wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, niungane na wengine kumshukuru Mungu kwa kutufikisha tena hapa GBP. Nilikuwa hapa miaka mitatu iliyopita kuja kuangalia maendeleo, lakini kabla hapo mwaka 2015 nilikuja tena hapa. Kwa hiyo ni ziara yangu ya tatu nadhani. Ni ziara ya tatu toka nikiwa waziri, nikiwa makamu wa rais na leo. Mara zote nimekuja GBP, ni mara ya tatu. Lakini kwa kweli nimeshuhudia maendeleo makubwa sana. Hongereni sana GBP. Nashukuru sana kwa kunialika nishiriki jambo hili muhimu kwa ustawi wa mji wa Tanga na nchi yetu kwa ujumla. Uwekezaji huu wa dola milioni 50 sio uwekezaji mdogo. Mradi huu unakwenda kuunga mkono ile ndoto yangu kuhusu Tanga niitakayo niliyoitangaza jana pale uwanja wa Mkwakwani. Lakini pia inaunga mkono ajenda yangu ya nishati safi ya kupikia. GBP, asanteni sana. Tatu, ni kushukuru sana ndugu yangu Bwana Badar Sood kwa maneno mazuri kwangu na kwa serikali. Aidha, ni kushukuru kipekee kwa kunipa mrejesho kwamba sera zetu za biashara na uwekezaji zinaleta matokeo. Ni nani mwingine wa kuyasema haya kama sio wawekezaji wenyewe? Kisikia kwa watu wa serikali ni doubtful kidogo, sababu sisi ndio tumeweka hizo sera, hatuwezi kuzisemea na kujisifia wenyewe. Lakini tukisikia wawekezaji na wafanya biashara wanazisemea vizuri, tunaamini kwamba kweli tunafanya vizuri. Ahadi yetu kwenu, tutaendelea kuangalia sera hii kwa vizuri zaidi. Lakini la nne ni kueleza faraja yangu kushiriki kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya mradi huu utakaochochea matumizi ya upatikanaji wa nishati safi ya kupikia, lakini pia katika matumizi ya viwanda ambavyo tumedhamiria vifunguliwe kwa wingi hapa mkoani Tanga. Kwa namna ya kipekee niipongeze sana kampuni ya GBP kutimiza miaka 25. Najua ndani ya miaka 25 kulikuwa kuna mazuri, kulikuwa kuna mabaya, ups and downs, kupanda na kushuka, lakini kwa ustahamilivu mkubwa basi tumetimiza miaka 25 tukiwa na maendeleo makubwa sana. Hongereni sana. Ndugu zangu, GBP wamefanya biashara na kutanuka sana Tanzania. Kama alivyosema mkurugenzi mkuu na mmiliki wa kampuni kwamba wametanuka na kufanya biashara hata kule Zanzibar, visiwa vya Unguja na Pemba, na wameingia kule wakati visiwa vile vilikuwa kuna kipindi walikuwa na uhaba wa mafuta, na wao walipokwenda wameweza kurescue ile hali, kusevu ile hali, na sasa biashara na GBP kule Zanzibar imepamba moto. Niwashukuru sana sana. Nataka niseme neno moja ambalo Mheshimiwa Naibu Waziri umelisema. Role ya GBP au jukumu la GBP kusambaza mafuta ukanda wa kaskazini. Hii kazi wanaifanya vizuri sana wao kama GBP. Lakini wale ambao wanachukua mafuta kwa ajili ya kusambaza ukanda huu au kuupeleka nje ya nchi kupitia ukanda huu, bado wanachukulia mafuta Dar es Salaam, wakati GBP hapa ana storage kubwa sana ya mafuta. Nadhani kama ni sheria au kanuni au chochote au sera au chochote, mngekiangalia vizuri ili wale wote wanaochukua mafuta wanaokwenda upande huu, kituo cha kuchukulia mafuta kiwe hapa. Na nakumbuka hili nilishalitolea maamuzi muda mrefu, Lakini wizara mmechelewa kulitekeleza. Sasa naomba Mheshimiwa Naibu Waziri, nendeni kalitizameni hilo. Kwa sababu uwekezaji tunaokwenda kuufanya kwenye viwanja vya ndege, kwenye barabara na mambo mengine lazima vitumike kupitia upande huu. Kwa hiyo wafanya biashara wanaokwenda upande huu na kwenda nje ya nchi watumie viwanja vya ndege tunavyovijenga, watumie barabara tunazozijenga. Nimesema nikiwa bandarini, tunakwenda kujenga barabara ile inayotoka Tanga kupita Singida na kwenda mbele ili kupunguza masafa. Sasa watakaotumia barabara ile ni wafanya biashara wa biashara ya mafuta vile vile, mbali na wengine. Kwa barabara ile itumike ipasavyo, watu wachukulie mafuta huku, na hiyo itasaidia pia kupunguza foleni pale Dar es Salaam. Sasa hivi Dar es Salaam bandarini pale ni foleni, meli zinakaa zinasubiri kufunga gati, kushusha mafuta ili magari yachukue. Kwa hiyo niombe sana hilo mlitizame. Kuhusu mipango ya baadaye ya kampuni hii, ndugu mkurugenzi na mwenyekiti wa GBP amesema hapa kwamba pamoja na ujenzi wa LPG, kampuni yenu pia ina mipango mingine kama vile kujenga visima au kisima cha kuhifadhi mafuta, kujenga kiwanda cha vilainishi na injini mbalimbali na kuwekeza zaidi katika visiwa vya Unguja na Pemba. Lakini wakati naangalia mradi huu utakavyofanya, niliona pia kwamba wana dhamira ya kuwekeza vituo vya kujaza gesi katika kila mkoa, vituo vya GBP. Kwa huu ni uwekezaji mkubwa sana. Nataka nikuhakikishieni wana GBP kuwa serikali inaunga mkono jitihada hizo, na tutaunga mkono katika uwekezaji huo mnaofikiria. Kwa upande wenu GBP kama wawekezaji, nawasihi sana mjitahidi hadi mradi huu ukamilike. Kwa ujio wangu hapa, Wanatanga na taifa kwa ujumla wanaotutizama sasa watakuwa na matumaini makubwa sana na mradi huu. Kwa hiyo zile dola milioni 50 ziwekezwe hapa Tanga na mradi ukamilike mapema, na zile ajira alizozisema mkurugenzi mkuu wa kampuni hii 1000 kwa Wanatanga ziweze kupatikana. Ndugu zangu, nikihitimisha niwashukuru tena kwa kunipa heshima ya kuweka jiwe la msingi kwenye mradi huu. Naamini ukikamilika mapema au utakamilika mapema ili Wanatanga wanufaike nao kwa ajira na mzunguko wa fedha. Lakini ukikamilika mapema utanipa fursa mimi tena kuja, inanibidi nirudi kwenye ufunguzi wa mradi huu. Niwahakikishie GBP na wawekezaji wengine wote wa ndani na nje ya nchi kwamba Tanzania imefunguka kwa uwekezaji. Tanzania ni salama kwa uwekezaji, na sera za uwekezaji Tanzania ni rafiki na endelevu. Ahadi yetu ni kuendelea kuwa na sera rafiki na endelevu zitakazotabirika na sera zinazowawezesha wawekezaji wetu wawe washindani katika soko la ndani na soko la kimataifa. Kwa hiyo niwakaribishe watu wawekezaji wenye fedha yao waje Tanzania kuwekeza, mazingira yote. Kwa niwakaribishe waje kuwekeza Tanzania. Na baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kunisikiliza, lakini niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante. Hongereni sana GBP. Asante sana.
Naam, naomba tumpigie makofi mengi na vigelegele Mheshimiwa Rais. Tunaomba picha moja tu Mheshimiwa Rais hapa hapa na ile management ya GBP, naomba mje hapa tafadhali. Naomba mje management wote hapa tafadhali kwa picha moja tu. Naomba mje hapa mbele, naomba tukae na familia, naomba isogee, manake mambo haya yana.